Hello, karibu kwenye Life Wisdom Series ambako tunapata muda mzuri wa kujifunza kila siku kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoweza kutusaidia katika maisha yetu. Na ukweli usiopingika ni kwamba kwenye maisha yako kuna wakati utajikuta uko kwenye changamoto au uko kwenye shida fulani ambayo inakukabili. Au pengine ni tatizo fulani ambalo linakutishia. Na linaweza likawa ni either ni tatizo au shida ya kifedha, au wakati mwingine inaweza ikawa ni tatizo au shida la mambo ya mahusiano, au wakati mwingine ni kazini kwako, au wakati mwingine hata kwenye mambo labda ya masomo na biashara wakati mwingine. Lakini kwa namna yote ile, unaweza ukajikuta wakati fulani uko kwenye changamoto kubwa kidogo. Sasa kitu ambacho hutakiwi kusahau ni kwamba fikra zako unazokuwa nazo wakati uko ndani ya tatizo huwa zinajulisha kama utatoka salama kwenye ile tatizo, au tatizo hilo linaweza likawa ndio chanzo cha wewe kushuka chini na kutofanikiwa kabisa. Sasa kuna fikra ambazo unatakiwa uziepuke unapokuwa kwenye shida, kwa sababu ukiwa nazo hizo zinaweza kusababisha ile shida iendelee kuwa kubwa, au wakati mwingine upoteze uwezo wa kuitatua hiyo shida ambayo inakukabili. Fikra hizi ziko nne ambazo watu wengi baada ya kuwa nazo zimeonekana zinachangia zaidi mtu kumzamisha kwenye tatizo badala ya kumtoa kwenye tatizo. Cha kwanza ni ile fikra inayokuambia kwamba hakuna suluhisho. Yaani umepita kwenye changamoto. Let's say kwa mfano labda leo una changamoto ya madeni. Na unaona kabisa kipato chako pengine labda hakitoshi, unaona jinsi ambavyo unanyanyaswa na watu wanaokudai, unaona jinsi ambavyo pengine bili zimekuzidia, shuleni watoto wanadaiwa, kodi ya nyumba labda imekaribia, wakati mwingine unakosa hela hata kusafiri kwa maana ya kwenda katika eneo lako labda la kazi au la biashara. Ukifika kwenye majira kama hayo, akili yako inaweza ikakwambia kwamba labda hamna suluhisho. Au wakati mwingine labda ni tatizo la kimahusiano, labda ni mtu ambaye labda unampenda, labda pengine ni wazazi wako, umekuwa kwenye mahusiano nao mabaya kwa muda mrefu, au mwenzi wako au mchumba wako, kwa namna yoyote ile, na imekufikisha sehemu kama vile unaanza kuona kwamba there's nothing I can do na there is no solution about this, kama vile hamna suluhisho tena. Hii ni fikra ambayo inaweza ikaua kabisa uwezo wako wa kupata suluhisho kwenye matatizo. Ukweli ambao hatuwezi kuupinga kama wanadamu ni kwamba kuna wakati ambapo akili zetu na uwezo wetu wa kufikiri unaweza ukafika ile kiwango ambacho hatuoni kitu kingine upande wa pili. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hamna kitu. Unajua, kwa mfano ukiingia ndani ya nyumba alafu kukawa hakujawashwa taa, ni giza kabisa, yani kuko giza kabisa. Nikakuingiza kwenye nyumba, nikakuuliza unaona nini? Utasema au humu ndani kuna nini? Kwa sababu kuna giza unaweza ukasema hamna kitu. Lakini nikikuwashia taa unaanza kuona, kumbe kuna makochi, kumbe kuna TV iko pale, kumbe kuna meza iko pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa kwenye tatizo au shida fulani ni kama vile uko kwenye giza. Kwa hiyo unakuwa unaamini hamna kitu kingine kinachoonekana katika mazingira yako au fursa au suluhisho, lakini sio kweli. Ukweli ni kwamba hakuna tatizo ambalo halina suluhisho. Wakati mwingine ni kwa sababu hatujaliona lile suluhisho ndio watu tunafikiri kwamba hamna tatizo. Kwa hiyo hata wewe kwenye shida yote ambayo inakukabili, usijifikishe sehemu ukaamini kwamba hakuna suluhisho. Fikra namna hiyo inaweza ikaua hata uwezekano wa wewe kupata suluhisho katika kitu unachokitafuta. Wakati mwingine haya masuluhisho hayatakuja kwa haraka kama tunavyotaka, yatachelewa. Na yakichelewa haimaanishi kwamba hayatakuja. Kwenye Kiingereza ningeweza kusema kwamba delay is not denial, kwamba kuchelewa kwa kitu haimaanishi kwamba umekataliwa hicho kitu usikipate. Wakati mwingine kule kuchelewa huwa kunajenga tabia na uvumilivu na uhitaji, ili hata ukija kukipata hicho kitu unachokitafuta au hiyo suluhisho unayotafuta, basi unakuwa ni mtu ambaye ni wa tofauti kidogo. Kwa hiyo cha kwanza, epuka sana kuamini kwamba hamna suluhisho. Unajua bwana, mimi sidhani kama kuna suluhisho. Hapana. Kumbuka matatizo ambayo wewe unayo pia watu walishakuwa nayo pia na wakapata suluhisho. Kwa hiyo usiamini kwamba hamna suluhisho, kwa sababu ukishaamini kwamba hamna suluhisho, kwanza utatafuta, utakosa ile hamasa ya kutafuta suluhisho. Lakini pili, hata kama suluhisho itakuwepo, huwezi kuiona kwa sababu unakuwa kama umepigwa upofu. Namba mbili, fikra ya kuepuka ni ile ya kusema kwamba mi peke yangu ndo napitia hii hali ninayopitia. Na hii watu wengi sana inawakuta. Unajua unapokuwa na tatizo unatamani tatizo lako lionekane special sana.
Yaani unatamani, unafikiri kama vile Tanzania nzima wewe peke yako ndio unalo tatizo, au Afrika nzima wewe peke yako ndio mwenye tatizo, au ofisi nzima wewe ndio mwenye tatizo. Sio kweli. Hakuna tatizo ambalo ni jipya huku duniani. Tatizo lolote ambalo wewe unakutana nalo, kwanza kuna watu walishalipitia, pili kuna watu wanalipitia sasa hivi, na tatu kuna watu watakuja tu watalipitia. Kwa hiyo usije ukajiaminisha ile kwamba unajua mimi niko peke yangu. Ukishakuwa na fikra kwamba tatizo unalokabili liko peke yako, utaanza kujiona kama ni mtu mwenye disadvantage kwenye maisha. Unaanza kujichukulia kama vile labda una laana fulani hivi au labda una mikosi fulani hivi. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja nabii alikuwa anaitwa Elia, ambaye yeye aliamini kwamba yuko peke yake mtu ambaye anamwabudu Mungu. Akafika sehemu akataka kujiua, akakaa akasema mimi bora tu nife. Kwa nini? Kwa sababu nimebaki peke yangu. Lakini malaika akamtokea akamwambia kuna watu 7,000 kama wewe wapo. Kwa hata na wewe unaweza ukajifikiri kwamba ukasema mimi mbona niko peke yangu? Hapana. Kuna watu wengi ambao leo wanapitia changamoto kama za kwako. Na katika wengi kuna watu watapita salama kabisa, watazishinda. Sasa na kuna ambao watashindwa pia. Wewe unatakiwa uwe mmoja katika wale watu ambao watashinda. Kwa hiyo epuka fikra za kuambia kwamba uko peke yako unaopitia mambo ambayo unayapitia. Namba tatu, epuka fikra ya kufikiri kwamba hakuna anayenijali. Watu wengi sana wakiwa kwenye changamoto na shida huwa wanaamini kwamba hakuna mtu ambaye anawajali. Yaani hata wewe inawezekana umefika sehemu umeanza kujiaminisha, unasema unaona ndugu zangu wamenisahau, wazazi wangu wamenisahau, marafiki zangu wote wamenisahau, kila mtu amenisahau. Listen, mimi kwa experience yangu ni kwamba hata kipindi ambako unadhani hakuna mtu anayekujali kwa sababu wewe uliamini kuna aina fulani ya watu ndio wanatakiwa wakujali, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Unawezekana wale uliowatarajia wasikujali kabisa, lakini bado Mungu atainua mtu ambaye ana kitu cha kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa kikubwa, fungua macho yako. Usiweke ile tunaita limitation au usiweke mipaka kwamba mimi wanaotakiwa kunisaidia ni watu wa aina fulani au watu wanaotoka kwenye maeneo fulani au ndugu zangu, marafiki. Hapana, wewe kuwa open. Wewe kwa sababu unachohitaji ni msaada. Huo mfano wa Elia niliotoa, kuna wakati alikuwa ana njaa na hawezi kula na hamna chakula, na kwa sababu amebaki peke yake amekimbilia kwa mapolini, Mungu ilibidi atumie kunguru kumletea chakula asubuhi na jioni. Maana yake ni nini? Kumbe Mungu hata kama umebaki peke yako ukaona kama vile hakuna mtu ambaye anakuthamini, bado anaweza kutumia njia fulani ya kukuletea msaada. Kwa hiyo inawezekana wale ambao uliwatumaini, ambao unajua ukiwa kwenye matatizo unakuwa kama una list ya watu kwamba huyu na huyu na huyu katika hawa watatu, haiwezekani, lazima kuna mmoja atanisaidia. Sasa inatokea unawatafuta wote wakusaidie. Sasa unaweza ukakata tamaa ukasema kwamba aisee, mimi nafikiri kitu hamna nitakachofanya kwa sababu hamna mtu wa kutusaidia. Hapana. Bado hata kama wale uliowatarajia wakusaidie na hawajakusaidia, bado Mungu ana watu wengine wa kuweza kukusaidia. Kwa ondoa fikra ya kufikiri kwamba hakuna anayenijali, hakuna atakayekuja kunisaidia, hakuna anayenithamini. Ni kweli kwamba unatakiwa upambane kuhusiana na malengo yako. Haimaanishi kwamba kwa sababu kuna watu wameandaliwa kusaidia kwamba uwe tu umerelax. Hapana. Na wakati mwingine hawa watu hautakutana nao ukiwa umelala ndani, hautakutana nao ukiwa unalia tu uko umejifungia. Mara nyingi watu wa kukusaidia utakutana nao unapoanza kuchukua hatua kwenye maisha, lakini wako wameandaliwa mahali. Kwa hiyo na wewe pia usiwe na ile fikra ya kujikataa, kwa sababu hii fikra ya kusema hakuna anayenijali, hakuna anayenithamini inakufanya ujione kama wewe huna sababu ya kuendelea kuishi huku duniani. Kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya fikra namna hiyo. Kuna watu wamechukua maamuzi mabaya kwa sababu ya fikra za namna hiyo. Unachotakiwa kujua ni kwamba bado wewe ni mtu wa thamani na bado kuna watu mahali fulani wanaisubiri thamani yako. Kwa hiyo lazima uchukue hatua kuendelea kuelekea katika unachokitafuta. Na fikra ya mwisho ni kwamba ni ile inasema kwamba chochote nitakachokifanya kitafanikiwa. Unajua kuna wakati mtu unafeli vitu vingi kiwango ambacho mpaka unaona kama vile kufanya tena haina maana au kufanya tena haitaleta matokeo. Sikiliza unielewe vizuri. Ukifeli mara moja haimaanishi kwamba utafeli milele. Hapana, wako watu ambao wameshafeli mara kibao. Mtu aliyegundua balbu anaitwa Thomas Edison. Wanasema wataalamu kwamba alijaribu kutengeneza hiyo balbu mara 9999. Mara 999, mara 999. Alafu mara 1000 ndo akafanikiwa. Siku alipomuuliza kwamba inasemekana ulifeli mara 999 sasa ndio ukaja kufanikiwa, akasema hapana, sikufeli mara 999, isipokuwa Niligundua mara 999 ambazo haziwezi kuleta matokeo. Umeona tofauti ya kufikiria? Kwa hiyo yeye hakuchukulia kama anafeli, aliendelea tu kujaribu. Sasa na wewe inawezekana kuna vitu ulishafeli huko nyuma. Ushafeli shule, ushafeli biashara, umeshafeli mahusiano, umeshafeli kwenye uwekezaji. Sasa usichukulie hiyo kitu kama ndio standard ukasema kwamba nafikiri sasa chochote nitakachofanya kuanzia sasa hivi sitafanikiwa. It's not true. Bado una uwezo wa kufanikiwa, bado una uwezo wa kustawi, bado una uwezo wa kujaribu kitu kipya na kikapata matokeo. Usikubali hata siku moja kuaminishwa au kujiaminisha kwamba huwezi kufanikiwa. Unapokuwa kwenye matatizo, ndio muda muhimu zaidi wa kuchunga mawazo na fikra zako kuliko hata unapokuwa hauko kwenye matatizo, kwa sababu aina ya fikra unazokuwa nazo zinaweza kukusababisha uendelee kudumaa au zikakusababisha uweze kusonga mbele na kutoka kwenye hizo shida. Sijajua wewe kama umeshakutana na fikra za namna hii ambazo nimezieleza, unaweza ukanipa pia na uzoefu wako, nitafurahi ili tuendelee pia kujifunza zaidi. Kumbuka kwamba kila siku tunajifunza ili tuweze kuapply pia. Kwa hiyo ninatamani sana utafute na watu ambao unaweza ukashare nao pia haya tunayojifunza kama sehemu pia ya ku reinforce your understanding. Lakini nina tukio kubwa sana linakuja, linafanyika tarehe 6 mwezi wa 7. Linafanyika Dar es Salaam katika ukumbi wa Millennium Towers kuanzia saa 3 asubuhi kamili. Tumekuwa tukifanya matukio ya mara mbili kwa mwaka, tumeshafanya mwezi wa Januari na sasa tutafanya tena mwezi wa 7. Linaitwa Excel, Set Yourself Apart from the Crowd. Na kiingilio ni shilingi 30,000 tu. Unaweza ukanunua tiketi yako na ukawa mmoja wa watu ambao watahudhuria. Na mimi nitakuwepo pale kwa kufundisha, lakini pia watakuwepo watu wengine, walimu wengine watatu, kwa jumla walimu wanne watafundisha mambo mbalimbali. Tutafundisha mambo yanayohusiana na uongozi, tutafundisha mambo ya biashara, namna ya kufanya biashara, tutafundisha namna ya kujibrandi, vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia sana. Tutafundisha mambo ya finance, ya mambo ya kifedha, na tutakuwa tuna panel discussion za wataalamu mbalimbali ambao watakuwepo pale. Ni shilingi 30,000 tu ambao utakuja utapata madini yote. Mwaka jana, mwezi Januari mwaka huu tulifanya na ilikuwa na ufanisi sana, na siti ziko limited. Ni chache. Kwa hiyo jitahidi upate siti yako mapema, kwa sababu pia tunapata watu wengi pia kutoka sio tu Dar es Salaam lakini pia mikoani, wao wanakuja wanajiandikisha na wanakuwepo pale. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo mapema kabisa na upate tiketi yako. Kama unahitaji maelezo zaidi unaweza ukapiga 0749 741 923, 0749 741 923 na utapata maelezo zaidi namna unavyoweza kujiunga kwenye semina hii na uwe mmoja wao. Mimi nitafurahi sana kukuona na naamini ukija tutasalimiana na ikiwezekana tutapiga picha kwa pamoja. See you at the top.